Hafla ni ya kusherehekea miaka 50 tangu kuanzishwa kwa shule ya upili ya St. Benedict's Budalangi. Mbunge wa eneo hili Ababu Namwamba alikuwepo, na alipopokea kipaza sauti moja kwa moja alijibu salamu za Raila Odinga aliyekuwa ziarani eneo hili siku mbili zilizopita.
Baba alikuwa hapa siku mbili zilizopita, nisikia alinitumia salamu, akasema mkimuona babu salimia yeye, nyinyi mkiona yeye ambieni yeye nimepokea salamu. Na mimi nataka kuambia kiongozi wa ODM ya kwamba sisi tunakuheshimu, wewe ni kiongozi wa kitaifa na sisi hatuna shida na wewe. Kile tumefanya ni kwamba tumeanzisha safari yetu sisi wenyewe, jinsi wewe vile vile ulianzisha safari yako. Jinsi ulivyoanzisha safari, sisi pia tumeanzisha safari, na ni bora tuheshimiane. Sisi tunakuheshimu sana jinsi ambavyo umeweza kuweka jamii yako pamoja, umepanga jamii yako. Mimi ningekuomba hata sisi tunapoweka jamii yetu pamoja, tunapopanga jamii yetu, vile vile basi sisi pia tuheshimiwe. Hatungependa kushikia matamshi ya kukosea watu heshima, unaita harakati zetu pumbavu.
Namwamba ambaye kufikia sasa hajatangaza rasmi chama chake kipya aliandamana na mbunge wa Nyaribari Chache Richard Tongi.
Ninataka kuambia sisi tunampembeleza kiongozi Ababu Namwamba achukue party yetu for the people awe party leader. Mungependa tumpe for the people awe party leader? Na akiwa party leader, mimi ndio nitakuwa running mate wake. Wajua watu huko nje wanasema, oh, Waluhya msipojipanga tutawapanga. Kila mmoja anasema mupangwe, mupangwe. Mumeamua mjipange nyinyi wenyewe. Sasa kama sisi Wakisii wa lesser than you in terms of population, tumeamua kujipanga. Nyinyi mnakubali kupangwa kila wakati?
Na Mheshimiwa Tongi, nataka kukushukuru sana kwa kunialika, kunihakikishia tutafanya kazi pamoja. Na unaniambia huko kwenu iko nyumba inahitaji kichwa. Mimi nimesikia. And by the way, nimekuambia kuna uhusiano wa karibu sana kati ya jamii yetu ya hapa magharibi mwa Kenya na jamii ya Wakisii. Kwa hivyo hii hapana jambo mbaya, tutafikiria fikiria vile tunaangalia, tunaendelea kuangaza angaza, tukiangalia hapa na pale. Sasa tunajua ya kwamba tuko na mwaliko rasmi kutoka wa nyanda hizo za Umugusi. Hiyo mumesikia hiyo mwaliko? Tuiangalie angalie pia. Haya, sawa sawa, tutaangalia, tunapiga piga darubini, tunapiga huku, tunapiga huku, huko pia sasa tutapiga darubini.
Namwamba kadhalika alipongeza hatua ya seneta wa Bungoma Moses Wetangula kumtaka kinara wa CORD Raila Odinga kustaafu kisiasa na kusema kwamba huu ni mwamko mpya unaofaa kuigwa katika eneo zima la magharibi.
Ni meli imeng'oa nanga. Namshukuru sana ndugu yangu Moses Wetangula. Na nataka kukuhimiza ndugu yangu Wetangula, papo hapo shikilia aosa, aosa, aosa. Mimi nazungumza na wenzangu, awe Wetangula, awe Musalia, awe Jirongo, tunazungumza kwa sababu tumeamua raundi hii sisi pia tutajipanga. Na kama umetarajia kwamba utatupanga sisi, ole wako, kwa sababu siku zako wewe kutupanga sisi tumezika kwenye kaburi la sahau. Nyinyi mnaunga mkono hilo?
Kujiuzulu kwa Namwamba kutoka wadhifa wa katibu mkuu wa chama cha ODM kumeonekana kupunguza makali ya chama cha chungwa katika eneo la magharibi. Zaccheaus Mwasame, NTV, kaunti ya Busia.